Habari za saizi mama nani?
Safi mambo.
Salama. Ile mzigo yako uliniagiza ile siku na nakuja hapa.
Okay.
Sasa nimekuja na mzigo wako na yule shoga yako kule ng'ambo naye aliniambia nipelekee pia.
Muha, tutakuwa napitia 500 500 kila siku eh?
Kila siku.
Eh.
Naanza leo kukusanya marejesho.
Kesho.
Sasa jamani,
Wewe niachie vikombe leo. Kesho jioni pitia 500.
namna hiyo biashara inakuwa ngumu, jua ni kali eti.
Mbona wenzako wanakopesha hivyo?
Lakini sasa mimi ni tofauti na wao, na mimi pia hii biashara unatambua mimi biashara sio yangu, ni biashara ya bosi.
Kesho bwana, kesho fanya haraka, mimi kuna sehemu nawahi.
Lakini mimi biashara ni ngumu. Sawa, tafanya hivyo, lakini uwe bwana uwe unalipa kweli.
Haina shida, haina shida.
Hamna shida, sawa. Haya, sawa. Unaona kina quality.
Kizuri. Okay.
Kwa hiyo ni sawa, napitia naanza kesho 4,000.
Kesho.
Haya bwana.
Poa.
Haya.
Kwanza usiniambie unasuka.
Mimi hata hiyo hela sina kwanza.
Shida yako wewe unakaa nyuma nyuma sana. Hadi hela kusuka inakushinda. Niko hapa kila siku nakwambia.
Wewe mume wangu si unamjua alivyo mkorofi.
Sasa huyo ni mume wako. Je, wewe unachukua hatua gani kuhusiana na wewe? Yaani unaendelea kukosa hivyo hivyo kwa sababu wewe unategemea kinga mikono. Tafuta za kwako. Na ndio unazitafutaje sasa? Kujiwekeza. Kila siku nakuelekeza rafiki yangu. Siku hizi hapa mjini tunaishi kwa technique.
Kwanza tuachane nayo. Alafu juzi umeenda Kariakoo bila kuniambia. Si nikwambia ukienda Kariakoo niambie kama nilikuwa nataka kukutuma.
Asa wewe simetokea ghafla shoga yangu na wewe.
Ghafla gani? Mbona mimi nikiendaga na kuambia wewe imekuwaje ukaniacha?
Sasa hiyo nisingeweza kukuambia kwa sababu nilikuwa nadaiwa vijora vya watu nivipeleke upesi sana. Shughuli yenyewe ilikuwa saa 12. Kwa hiyo ikabidi niwahi nitimke mwanamke hapa kabla giza halijazama.
Alafu na ile issue sijui ulikuwa unaniambia utanielekeza ndio vipi na mimi sielewi.
Basi nitakuelekeza. Wewe usiku. Haya wewe mambo madogo madogo ambayo unashinda kutatua. Utatua tu siku na. Unajiwekezaje wanawake wa mjini? Sio tu mimi peke yangu, wanawake wenzio tunavyojiwekeza. Kidogo kidogo. Michezo.
Yaani hicho kitu mume wangu ndo hataki hata kukisikia.
Wewe hakuna mkate mgumu kwenye chai. Wewe hujaamua tu kumweka sawa. Inamaanisha umloge shoga yangu. Wewe mwenyewe tu na akili yako. Wanaume wanahitaji akili. Tumia
Okay.
pesa matumizi, si unaachiwa? Sasa hiyo pesa ya matumizi unayoachiwa shoga yangu, wewe na ukiambiwa nunua nyama 10,000 unaenda kununua 10,000 kweli?
Haya ndo nimeingia. Sijui ndo kuna kuzulumiana, ndo nimezulumiwa hiyo kesi nampelekea nani? Mume wangu atanivunja.
Sasa wewe usianze kuanza mawazo yako mengine hapo.
Uoga ndo akili shoga yangu.
Sasa hiyo sio akili, huo ni upuuzi ukijirudisha nyuma mwenyewe. Kwani wewe utakuwa wa kwanza kudhulumiwa? Na mpaka udhulumiwe, kwa nini udhulumiwe? Ina maana wewe unatakuwa una tatizo. Mbona mimi sijai kudhulumiwa?
Unasema tu.
Ila ndio hivyo basi, utapitwa na mambo mazuri. Utaendelea kutuona wenzio tunabadilisha mawigi, tunabadilisha mitindo ya nywele, vijora vipya vikitoka. Kila shughuli wewe shoga yangu unaenda na kijora kimoja. Watu watakusema huku, watu washaanza kukuchoka. Wewe kila siku tu una msuko mmoja. Kila siku mfano wa la bwana wako unapita nalo barabarani. Mwanamke vitopu.
Dada, mbona ghafla umebadilika?
Yaani hawa nao message moja tu mara 4. Yaani hapa ni hela ya mchezo tu nadaiwa. Yaani ni siku mbili tu sijatoa, kati kila siku mimi natoa, niko pale, kila siku niko pale. Na hata wakinichelewesha mimi sigombi. Lakini leo tu nimechelewa. Yaani hawa si wakoje? Kwanza yule mama anikusanya hela yule, kama vile simuamini, amini. Lakini basi tunajikaza.
Sasa kama wewe mwenyeji unakasirika kama hivi, mimi mgeni nitafanyaje?
Shida sio hivyo. Shida ni mtu ambaye anakusanya. Wakati mwingine unatakiwa tu mtu umuelewe kwamba huyu amekosa leo, amekosa kile anatoaga. Sasa huyu yeye yani msipo tu message, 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 message. Yaani kama vile sio nadaiwa na taifa vile. Yaani ananikera huyu mama, sijui jamani atatokea wapi.
Sasa ndio uache kulalamika, ingia ndani, chukua hela watu peleka. Dada.
Shanichanganya mimi basi kashaniharibia hata na mudi zenyewe.
Ni mambo ya sitaweza. Mimi roho yangu inakaga juu juu kuja kudaiwa, mimi sitaweza kwa kweli.
Sasa sikia. Kama una 5,000 nipatie. Nipeleke tu. Alafu jioni mimi nitakurudishia.
Umeanza.
Sasa nimeanza. Kwanza nimalizane na hili jini mikopo ili nisije nikaendelea kusumbuliwa roho yangu ikae juu juu kana kula tambi. Nimalizane tu na haya mambo.
Haya sawa, nitakupa.
Sawa.
Habari yako?
Kama za biashara.
Safi tu za mishemishe.
Naona unataka kutafuta tafuta kidogo.
Nimetoka kukusanya kusanya madeni. We acha tu.
Biashara ina madeni mengi sana nayo.
We acha huku Uswahilini kwetu hatari.
Bwana, kumbe naona kusumbua.
Mtaani kwetu huku wanakukopa Januari, wanalipa Disemba.
Hatujapishana sana. Mimi pia nimetoka hapo mtaa wakati pia napo kutafuta tafuta kidogo hivi. Unajua nilikuwa kidogo na chupa ya chai na vikombe vikombe baadhi. Nashukuru Mungu kidogo leo nimetoa. Nashukuru Mungu kweli kwa hilo. Yaani hata safari yangu leo naona kidogo mguu mzuri. Bwana.
Ndio hivi.
Bei yake kwanza manake da naona kama nimetamani pia manake da. Nataka nimpelekee mke wangu na yeye akapendeze. Da maana tunahangaika kwa shida sana, tunahangaika juani lakini mama watoto naye kidogo
Kwa leo unataka uniungishe.
leo sasa.
Kila siku mimi vikombe machupa ya chai bora hata hiki doti moja 32,000.
Ndugu yangu bei hiyo sasa.
Sasa si ndo doti moja jamani, mbona unataka kunililia tena? Chukua kidogo bwana, wifi apendeze pendeze.
Hamna. Na hilo ndio maana nimeniangalia leo. Yaani lazima wifi yako leo apendeze.
Kwa leo unaniungisha.
Na kuungisha leo.
Afadhali maana kila siku ni mimi.
Lakini sasa sio kwa hiyo 30,000.
Mua.
Tufanye nusu ya kitenge hicho ambacho na mimi kama nusu pisi moja kama una
Unataka pisi moja, pisi moja. Pisi moja hapo utanipa shilingi 15,000.
15,000 tena.
15,000.
Ndugu yangu wewe unajua sisi tunavyohangaika, jua ni kali. Wewe mwenyewe mshahidi pia, ninazunguka kama mimi ninavyo.
Mua, mbona unanikopi Mua? Mimi nikianza kwenye 3,000 hapo nashuka mpaka kwenye 1,500 na unataka kuniijia rafiki yangu.
Hapana, sio hivyo. Ila sasa tunaangalia na mambo yenyewe yanavyoishi. Hebu angalia vikombe vyenyewe leo nibakisha kidogo. Mzigo haukuwa mwingi kiasi hiki.
Basi tufanye biashara, acha kulalamika sana. Nakupa pisi moja 12,000, lete hapa.
Shilingi ngapi kwa hapo sawa, hapo umefanya maneno.
Niumie mie.
Hapo umefanya maneno. Sio kwamba kuna mliu wala nini. Hao penyewe hapo.
Usicheleweshe mama.
12,000 hiyo.
Hii hapa pisi moja.
Wife atajipenda najua
Nipe kwanza hela Muha. Unataka uende nayo wapi? Lete hela.
Hamna shida, pesa. Pesa zipo. Tunakupa tu pesa tu. Hii hapa.
Leo nimelala, sijui nimelala wapi.
Ulipolala kaale tena leo. Kitenge kizuri. Kampelekea mke wangu hichi mimi.
Sasa hapa sawa. Sasa mimi unikopeshe vikombe seti mbili tu.
Viko wapi tena jamani? Jamani, mzigo mbaki kidogo dadangu. Alafu inabidi nimalize nichukue mzigo mwingine.
Mua, lakini mbona unaanza kunilalia? Mimi sikulipi nikikukopa.
Hapana, tufanye hivi. Tukionana awamu nyingine mimi nitakukopesha.
Mua.
Nimekuomba lakini.
Haya bwana.
Sawa?
Haya, uniletee kesho hizo seti mbili.
Hamna shida, hamna shida.
Haya.
Mume wangu. Sasa mbona unaondoka jamani wakati nimekuomba kwa mtu?
Niambie.
Na shida ya 100,000.
Sasa shida na 100,000 ndio mpaka ukawa unajingatangata namna hiyo. 100,000 ina shida gani?
Kuna kitu naenda kufanya.
Kama
Kuna mchezo niliongea na Janeti, sasa nilikuwa nataka nijiunge, ndio maana nikakuomba hiyo hela.
kwa hiyo umekaa ukajifikiria kwamba huyu jamaa leo asiondoke hivi hivi. Ngoja kwanza nimchokonoe. Ndio umekuja na hilo.
Amna mume wangu, kwani hilo sio jambo zuri?
Kwa hiyo mimi ndio ukae uniletea mada kwamba nitoe pesa zangu kwa ajili ya kwenda kucheza michezo. Vikoba mimi.
Sasa mume wangu, si vina faida jamani.
Faida gani nyumbani kwangu? Faida gani? Hebu nisikilize. Sitaki kusikia upumbavu wako. Sawa? Nyumbani kwangu sio sema vikoba. Shida zetu ni za kwetu sisi na za kwao ni za kwao. Sio, unanielewa? Sitaki kusikia upumbavu kwa ajili ya masuala sijui ya vikoba hapa nyumbani kwangu.
Mume wangu, siku zingine unaondoka uniachie hata hela. Kumbuka na mimi nina baadhi ya mahitaji yangu nataka kufanya mwenyewe, sio lazima kila kitu unifanyie wewe.
Kwa hiyo unanilazimisha mimi nifuate taratibu zako na watu wako wa vikoba, si ndio?
Sasa nimekuomba tu Arabu mume wangu jamani, naomba.
Mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho. Sitaki ujinga.
Mume wangu jamani, naomba. Yaani sijui mwanaume gani mimi nimepata, ndio kupata wanaume wenye akili, mimi mwanaume sijui hata nimemtoa wapi. Ah.
Kijumbe.
Kijumbe nini?
Yaani hizo meseji zote zile mama.
Wewe mimi nataka hela. Sio swala la kijumbe wala nini. Mimi usitaki kunibembeleza.
Sisi wanao wakati mwingine tunakwama mama, si unajua mambo ya mjini.
Unakwama nini? Nani anakwambia uje ukope bwana? Wewe unachotakiwa kuleta hela. Sitaki maneno. Wewe si una mume wako? Shida iko wapi?
Sasa mama anaingilia kwenye masuala yake.
Eh bwana, mimi nataka hela.
Yeye mwenyewe hataki.
Tena ukifanya mchezo. Hey, wewe unijui vizuri. Nafikiri niulize eneo hili lote watu wananijua. Yaani nitakuja kubebea vyombo nikachukua paka maboksi ya mumeo. Wewe unijui vizuri.
Jamani, basi basi. Haya basi.
Basi ni nipe. Ah. Yeah. Mambo si haya lakini bado haijanitosheleza.
Sasa sio unapooza koo kwanza.
Napoza kuko ni hela yangu. Hela maana yake hii hela yangu unanipa mimi au?
Sinapunguza deni maana.
Niache huko.
Takuletea bwana mama na mimi na wewe kwani tunashindwana?
Kwenda huko wewe.
Mikoba vitani.
Fundi! Fundi! Utaenda wapi? Mbona kila kitu hiki hapa? Ndio maana mimi sipendagi kabisa kukopesha mafundi wa Uswahilini. Fundi! Uona nichezea mchezo eh? Sawa. Na ngoja nije siku nyingine hapa nisikukute. Nabeba cherehani, sitaki kabisa upumbavu kwenye biashara. Nyie mzigo wote umeishaisha, hela zote mnazo nyie manake nini? Fundi! Fundi! Ameondoka saa ngapi jamani?
Muha. Muha, we Muha.
Ah, mteja wangu.
Mimi nakuita mara zote hizo unisikii.
Sikuwa nimesikia kabisa.
Leo naona vitu vizuri.
Na vitu vipo kidogo, si unaona?
Hivi vikombe vyeusi ndo shilingi ngapi?
Hivyo shilingi 3,000 hivyo.
Muha, wewe bei zako.
Bei zangu, tatizo ni mnachukua kitu quality, mimi nachukua kitu quality, sichukui kitu tu ili mradi.
Na hivi vyekundu.
Hicho chekundu pia nacho shilingi 13,000.
Ah, yaani wewe Muha unakuja na bei zako kubwa, mwenzio akija anakuja na bei ndogo. Mimi sasa hivi nitakuwa sikuungishi.
Ah, sasa uko mbali. Kwanza umenikumbusha pia deni langu, sasa nimekumbuka vizuri.
Ah, tuachane na deni lako.
Kwanza deni langu kwanza hapo. Maanake naona unakuja unataka kuchukua kombe kingine na wafahamu, maana na nyinyi bwana nyinyi. Yule mama Amina pale kati naye deni langu naye ananizungusha, na wewe pia 1,000 kweli mteja wangu, 1,000 kweli mteja wangu wewe.
Muha, kwani mimi nakuzungushaga?
Wewe unizungushi, wewe sio mtata kabisa.
Sikia sasa. Wiki ijayo napokea hela ya mchezo, nitaikupa hela yako.
Koni uhakika.
Uhakika kwanza hii chupa kwanza nimeipenda.
Umeipenda hiyo chupa eh? Wewe ni mteja wangu bwana, nakuelewa. Tatizo ni buku tu hilo 1,000 tu ndio baki hapo.
Kwanza hii chupa shilingi ngapi? Acha kuongea sana.
Hiyo chupa shilingi 15,000.
Ngoja kwanza nikague Muha wewe. Mwenzio amepita juzi chupa bei rahisi, wewe unaniuzia 15,000 nitakuhama.
Hao wauzaji wa hizo chupa wamenunua sijui wapi hapo. Sisi tunachukua hivyo vitu original vyenyewe.
Haya, ndio nikitaka kuchukua hii chupa na hivi vikombe kwa pamoja unaniuzia bei gani?
33 hapo sasa.
30 na ngapi?
Tatu.
Muha, mimi sitaki kama ndio hivyo, nipunguzie bei.
Basi unataka tufanyaje sasa unachokitaka wewe hapa? Maana yake naona kama vile hutaki kunielewa. Jamani, hii chupa si nimeshusha bei mpaka haya sawa basi tufanye 30.
Niuzie. Muha, punguza bei. Ile beseni kwanza ile siku umeniuzia 10,000, mwenzio kapita na 3,000.
Haya sawa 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 sawa, wewe ni mteja wangu, tunafanya hivyo basi tufanye. Hii nitakuuzia shilingi 13,000, hivi shilingi 10,000.
Lakini hela wiki ijayo nikishapokea hela ya mchezo hapa mimi mweupe sina hela nimekwambia.
Jamani mpaka 23,000 tu hiyo nayo jamani kweli.
Sasa ndo mpaka nipokee hela ya mchezo jamani.
Haya sawa tutafanyaje? Na pia ongeza na hela yangu ile ambayo nilikuwa nakudai pia.
Au hautaki nikurudishie? Ukija wiki ijayo nakupa ile uliokuwa unanidai na hii vyote kwa pamoja.
23, 24 ile buku.
Ehe.
Lakini ukija ukinikosa usilalamike.
Hapana. Nitakuja kuchukua pesa yangu sasa.
Haya bwana, kwa heri. Kazi njema.
Haya sawa. Haya sawa sawa.
Ah, eh. Kuhusu hii nguo hapa nadhani kwamba baada ya saa 6 mchana ungekuja kuchukua. Ah, okay. Nimefanya vile ambavyo umeniagiza. Ulisema ni urefu ulikuwa ni ngapi vile? Okay. Ah, okay, sawa. Ya, nimepiga na rinda la katikati, si ndivyo? Haina shaka nimetekeleza kama ulivyofanya. Haya, okay sawa. Okay. Ngoja hebu naomba kama dakika 2 hivi kiongozi, alafu nakupigia simu. Ah, karibu sana.
Nguo yangu.
Ah, okay. Ni ile nguo yako
Nguo yangu ndiyo, jana nimekuja jioni hapa nikakueleza kabisa kwamba hiyo nguo naihitaji, ukaniambia asubuhi. Asubuhi nimekupatia nafasi mpaka sasa hivi ni alasiri. Nahitaji nguo yangu. Nina shughuli jioni.
hivi, samani, shughuli ni inaanza saa ngapi?
Haikuhusu. Kwani wewe ndio una kadi mwaliko?
Hapana.
Wewe nipatie nguo yangu niende.
Ila ninamaanisha kwamba sikuweza kuimalizia kwa wakati, hivyo naomba unipe hata nusu saa ili mradi niweze kuimalizia.
He?
Chukua.
Kwa hiyo ulikuwa unashona nini?
Ah, no, nilianza kidogo kwa sababu
Unajua unakera wewe, ndio maana hata hujui kuchana nywele.
hapana, sikiliza
Yaani mwezi unaisha hujashona hiyo nguo. Kila siku tarehe tarehe, una shida gani wewe?
sikiliza,
Unapenda kuona tu sura yangu, si ndio?
naomba nikupime kidogo.
Unipime mimba UTI wewe. Ah, nipe kitambaa changu niende.
Ah, sikiliza. Nimekwambia baada ya nusu saa unakuja kuchukua.
Sisikilizi wala sitazami. Naomba kitambaa changu niende. Mfuko wangu kwanza.
Mbona ndio unakuwa mkali hivyo? Mimi nimekwambia baada ya nusu saa unakuja kuchukua. Kwanza
Nusu saa ipi wewe?
last time umekuja hapa sikuwa na nafasi, tatizo.
Nusu saa ya nini? Ah. Nipe nguo yangu.
Ngoja nije kupima.
Wewe usiniletee ugaigai. Nitakuzabua hapa mbele za watu. Nitakujazia nzi umati mzima.
Lakini mbona unakuwa mkali hivyo?
Unapenda tu kushika shika shika watu eti. Vipimo unachukua mara ngapi? Naomba kitambaa changu niende.
Ano, usifikie kuzungumza kama hivyo.
Naomba kitambaa ndani ya mfuko kama nilivyokileta.
Lakini si nimekuonyesha kwamba bado kidogo tu.
Lakini kuhusiana na nini bwana wewe, mimi hebu nifanyie kitambaa changu niondoke.
Tatizo nafasi, sikupata nafasi ya kuweza.
Kama tatizo nafasi ungejaribu hata sehemu. Haya nipe.
Hapana, naweza nikakimalizia sasa hivi.
Ukakimalizia kitu gani wewe umeshinda kumaliza mwezi mzima ndio umalizie sasa hivi? Hebu nipe kitambaa changu tena kwenye mfuko kama nilivyokupatia.
Lakini usichukulie panic hivyo bwana.
Unataka nichukulie nini? Panasonic ama? Hebu sogea, sogea, sogea. Sogea, sogea.
Lakini jaribu kuwa mwelewa basi, mimi naweza nikakimalizia sasa hivi. Baada ya nusu saa unaweza ukaja kuchukua.
Sijaribu wala sifanyi, hebu niache. Kitambaa hiki kimekatwa mwezi mzima kipo tu. Unanionaje? Ulikuwa unafanya bure, si nimekulipa wewe, si nimekupa advance. Tizame, unang'aa tu sharubu mjini hapa. Una kazi. Subiria siku nyingine nikuletee kazi. Mimi Mungu nipo nimekaa pale.
Yaani mwanetu mabodaboda tunaumia. Tunang'ata naomba usiku kucha tutatafuta hela ya bosi. Tunachangisha vikoba, tunamchangishia yeye kijumbe atulipe hela zetu hataki kutupa. Aisee mwanangu raundi hii mimi sikubali. Nyumba yake naitia moto mwanetu.
Mi bosi sasa hivi ameniambia chombo anataka nipokonye mwanangu. Ananidai 50,000.
Hapo mtihani.
Sijui nafanya nini au ni sijui. Mimi nilivyomwona yule bi mkubwa nikasema hapa hapa tupe letwa mchezo. Wa mwanangu ametukimbia. Sasa nisikilize nikwambie. Hapa cha kufanya nyumba yake tunaitia moto.
Ah, raundi hii mimi sikubali mwanetu. Sikubali wala nini?
Huu ndezi anatuletea huyu bi mkubwa mwanangu, tunakesha na boda boda, tunakesha na juzi mimi mwanangu kuna washikaji wangenifanyia mbaya. Nimefika ile na washusha anachoma mapanga.
Unaona sasa?
Ile Mungu akatokea boda boda mwingine. Akanisaidia mwanangu pale ndo nikachoropoka. Sasa yote haya tunateseka usiku mida ya night, yanakuja kutuletea ujanja mwanangu.
Unaona sasa?
Sasa wewe cha kufanya sikia nikwambie. Wewe hapa baadaye tunaingia mtaani kwake. Tunanunua vidumu viwili vya petroli. Bora tuingie hasara mara mbili. Tunaenda kuipiga moto nyumba yake. Sababu sisi tunakesha.
Hapo fresh, hapo hapo.
Wewe yani kilichobaki ndio hicho mwanangu.
Ah. Mimi sikubali wala nini.
Wewe tujikatae alafu baridi, wewe baadaye turudi mtaani. Mwenyewe atafurahi.
Fresh haina noma. Poa.
Njoo dada, njoo. Habari za saizi bwana.
Sakwa. Nzuri.
Salama.
Salama kabisa.
Bora nilivyokuona.
Ehe.
Na una mambo mazuri pia.
Mambo mazuri yapo, lakini pesa yangu kwanza ndo nikupe hayo mambo mazuri ninayotaka.
Kwanza tuone mambo mazuri.
Yapi?
Vikombe hivyo bana vimenivutia, nataka nivione.
Hapana, hapana dadangu, haiwezi kutokea hicho kitu.
Kwani Muha vipi wewe?
Pesa yangu. Dada, umenizungusha sana. Yaani unanizungusha kila siku unapopita hapa sikuoni. Mara unapingilia huku mara yaani sikuelewi. Alafu pesa yangu 2000 tu dadangu kweli.
Asa unielewi vipi Muha, tumefanya biashara ngapi wewe? Mbona unajisahau kama umetoka Kigoma kutafuta pesa?
Biashara nyingi sawa. Sasa pesa unayo wewe.
Yaani Muha wewe mji umekukolea eh?
Mji umenikolea haswa, ila nataka pesa yangu.
Ndio maana unaongea kipwani saizi.
Nataka pesa yangu. Yaani hiyo swala la pwani sijui pwapwe, nataka pesa yangu kwanza hapo ndo tujue vizuri.
Basi basi sikiliza.
Ehe.
Nipatie vikombe hivyo hivyo vyekundu hivyo, alafu kesho ukipita na kumalizia deni lako, alafu naanza kulipana hivyo.
Vipi? Nimekusikiliza sasa na mimi nisikilize. Nipatie pesa yangu, nikupe vikombe vyekundu, unipe na pesa yangu ya vikombe vyekundu, mimi niondoke.
Muha wewe huyo.
Ndio humo humo tunapopita.
Yaani umetoka Kigoma juzi, leo umekuja unajifanya unajua mji.
Kigoma mpaka hapa nimefika kutafuta maisha, sijaja kuja kucheza.
Haya 2000 yako nitakupa basi, nitakupa 2000 yako, nenda leo sina. Kesho.
Na hivyo vyombo ulivyokuwa unavitaka.
Asi basi ushaninyima, nenda.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unataka kukopa tena.
Sasa ushaninyima, nenda.
Dada, 2000 yangu wafikishie na wenzio taarifa.
Nitakupa bwana 2000 kitu gani? Kwani 2000 kitu gani?
2000 kitu gani? Toa kama unayo.
Nitakupa.
Toa kama unayo hapo hiyo 2000.
Nitakupa. Sina sasa hivi nitakupa.
Nakuja kupitia hela yangu hivyo.
Usipitie upitie wapi bwana, unapita wewe umekuwa TRA.
Ah, na kiburi sana mshapata vyombo.
Nitakupa bwana wewe hela mwewe usiuende.
Sio nini wala nini, nataka pesa yangu.
Ocho.
Naam.
Kuhusu swala la kazi ilikuwa kwa lina matatizo. Sijui nishafahamu.
Ndio.
Lakini nahitaji sasa vile vitu vyako vyote pamoja na ile pesa. Safari ni kesho.
Asante sana bosi. Na mimi nikwisha kujiandaa kabisa mapema. Hiyo pesa tayari ipo na vyeti tayari vipo. Nafikiri kesho nipo mapema sana hapa.
Sasa na nikwambie kitu kimoja. Ocho, wewe una familia. Hii ni kazi. Jitahidi kufanya kazi yako kwa umakini. Uniaminishe mimi kama ninavyosikia kwa watu kama ni mwaminifu. Ufanye kazi vizuri upate kuiendesha familia yako vizuri, sawa?
Yaani mimi nakuhakikishia 100% nitatenda kadri niwezavyo.
Basi hilo mimi nalisha. Kajiandae kesho kwa safari.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Sijui hata niweze kukushukuru vipi. Mungu akubariki kaka, Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe na wewe.
Asante.
Mbona hujanitumia?
Umetoka wahi kazini.
Ah ah, wewe unajua utaratibu wetu kwamba mimi siwezi kuja peke yangu.
Ah, wewe naye.
Wewe hapo.
Haya basi. Basi basi basi.
Haya. Mhm. Niambie kuna jambo nataka
Kueleza usijali. Baadaye
ndio nieleze sasa.
mikakati yako inaendaje?
Kiukweli mikakati ya kazi sio mibaya sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kazi inapatikana kwa uchache, japokuwa pia inategemea na hali yenyewe ya mazingira sasa hivi, sio hali ndio ipo tena, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tunapata hata hela ya kula kama hivi na mambo mengine pia yanaendelea.
Tunamshukuru Mungu kwa uchache tunaopata. Nilichokuwa nataka kukueleza, nilikuwa nakukumbusha tu kile kiasi cha pesa ambacho nilikuwa nilikueleza kipindi fulani.
Ah, kiukweli nilikuwa nimesahau mke wangu. Yaani mimi hilo jambo kweli nilikuwa sikumbuki tena. Unajua mimi na tunaongea mambo mengi.
Oh.
Kwanza asante. Ah, ni kwamba jioni nikirudi nitakufikishia ile hiyo hela tena. Kwa kuwa leo kidogo kuna hela naenda kuchukua sehemu. Kirudi tu nikumbushe. Wakati mwingine labda nitasahau, sawa?
Tuseme inshallah Mwenyezi Mungu akutangulie.
Haya, tunywe chai sasa.
Halo? Hebu fanya haraka bwana. Toka saa hizo Kwambia uje hapa uchukue mizigo hapa, mimi nishachukua mizigo. Huyu mama mwenyewe hayupo hapa, lakini mizigo yake ndo naondoka nayo, mimi sijali lolote. Haya haya, sawa, haina shida.
Tumekusaka sana bi mkubwa. Sasa sikia. Hapa cha kufanya si hatuongei na wewe wala nini. Sasa hapa hela yetu tushaipata mshamba.
Ya vipi? Kwendeni zenu huko, chukua na magodoro, mimi sijali wala nini. Lakini mtihani ninao. Sasa mwenyewe yule nitamwambia nini? Mwanamke mzima nishaumbuka. Nimeazilika. Ah, sijali lolote.
Ya, saa hizi ndio unaosha vyombo.
Sasa na wewe inaenda wapi?
Au umezidi. Unalala bwana.
Nenda mkasubiri kazi sina. Hiyo kuamka mapema nafanya kazi na wewe.
Kuna mtu kuamka mapema, ndio maana sura haipati nuru hii.
Alafu wewe jana nimekuja kwako nikuombe hela.
Kuhangaikia mizigo. Sio tena pilika pilika za hapa mjini.
Kama kawaida mapilika pilika. Mimi hata sikuwezi.
Nikae ndani nile nini sasa? Sasa kula lilolileta shoga yangu. Na shida na kiasi cha pesa.
Wewe tena.
Shida na laki hizi.
Wewe Janeti wewe, 300,000 sasa hivi mimi naitoa wapi?
Mja usitiriwa na mja mwenzie.
Mume wangu kaondoka hajaniachia shilingi 10, ndani sina akiba yoyote. 300,000 yani kwa papapu hivi naitoa wapi?
Kwa sio wa kunifanyia hivyo shoga yangu. Nisikilize. Mimi hapa nahitaji pesa nikachukue mzigo niingize sokoni ili biashara ifunguke. Pesa ya mchezo sijalipwa mpaka sasa hivi, ambayo nilikuwa nategemea nikafanyie mtaji. Lakini pia wiki ijayo na rejesho. Sasa nisipopeleka hilo rejesho, mambo yatazidi kuwa mengi zaidi. Hebu nistiri japo kwa kipindi hiki shoga yangu.
Haya ndio tuseme labda ndo nimeipata hiyo 300,000 ya kukupa hapo sasa hivi. Unanirudishia lini?
Usijali, yaani ni ndani ya wiki hii moja.
Janeti unatafutana na hela wewe. Sawa huu 300,000 nyingi.
Najua, lakini siwezi nikaacha kwamba nisikurudishie. Ndani ya wiki moja tu nitakuwa tayari nisharejesha pesa yako.
Hapa mlango wako nataka nikakuibia la mume wangu nikupe, usiponirudishia mimi nataka hii ndoa ife nifukuzwe huku ndani wewe Janeti.
Usijali, nistiri mimi. Stara unaonistiri leo, mimi siwezi nikaacha wewe ukaachwa. Kwa nini uachike shoga yangu? Mimi pesa yako nitakurudishia kabla hata ya wiki moja haijaisha. Yaani mimi lengo langu tu leo ule mzigo usilale, niuingize sokoni.
Sitaki tuje tugombane kisa hela. Sipendi ugomvi kisa pesa, unanijua.
Mimi na wewe tena tunagombana.
Na nilichokudai sijui. He, nanitafutia lawama.
Pesa haina ugomvi kweli, ila kwenye ushoga wetu hatuwezi tukafanyiana vitu kama hivyo. Eh, shoga yangu.
Ah, nitakupa.
Yeah.
Sasa ndio kubali kuwa rafiki yako. Sasa unafikiri nitafanyaje? Nitakupa.
Ushoga kazi na kazi zenyewe ndo kama hizi hapa.
Kwa kweli.
Lakini wewe sijua leo kwangu kesho kwako.
Alafu kwa kwako leo unapika nini? Mimi huku kwangu mlango wako sijisikia hata kupika.
Ushaanza tena. Haya, utakuja tushare hizo dagaa mchele na ugali.
Ah, mimi dagaa sitaki kale mwenyewe.
Kwa hiyo unataka kula nini? Pizza? Haya.
Tena afadhali umekuja. Na jambo nataka nikwambie.
Mama, kwanza kabla sijakusikiliza chochote kile, kwanza nachotaka hapa mimi najua ujio wangu, unaufahamu ujio wangu nimekuja kufuata nini?
Wewe tulia. Kila kitu kizuri lazima mtu akwambie. Wewe unafikiri mtu anakurupuka tu kutoka huko eti mtu akujua akwambie njoo kuna kitu kizuri hapa.
Haya.
Tulia upewe mambo mazuri.
Sawa, nakusikiliza sasa.
Kuna mimi hapa kuna kitu kinaitwa vikoba.
Koba.
Ehe, nisikilize kwa makini na utulize akili yako.
Sawa.
Maana watu wa siku hizi mnajifanyia waluwalu.
Ndio nakusikiliza.
Utulize hiyo akili.
Nimetuliza mama.
Kuna kitu kinaitwa vikoba.
Mm.
Umeshanifahamu? Vikoba viko hivi.
Mm.
Yaani wewe unakuwa unaweka hela kama baada ya miezi 6 au mwaka.
Mhm. Eh.
Alafu baadaye vile vikoba mnavunja. Ile hela ambayo ulikuwa umeiweka inakuwa ya kwako.
Mhm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Hivyo hivyo vikoba vina faida moja au mbili au tatu. Faida ya kwanza,
Eh.
unapoweka ile hela unaweza kukopa. Labda unakopa milioni 1, Katika ile faida ambayo umekopa unaweza kupata 1,200,000 au mpaka 5.
Sawa, ndo nakusikiliza.
Faida ya pili katika ile vikoba, unapokopa ile hela ambayo unakopa yesi unapata faida mara mbili au mara tatu.
Mhm. Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Ukivunja unaweza kufanya kitu kingine na kukuza biashara yako
Lakini mpaka mwisho wa mwaka hiyo.
baada ya miezi 6 au mwaka.
Kwa hiyo niwe mvumilivu mama, yaani Januari, Februari mpaka mwisho wa mwezi mwaka au mwisho wa miezi 6 sijui.
Ndio. Tatizo ni vijana mnajifanya kila kitu mnajua.
Mm. Sisi
Dunia mmeweka kwenye kiganja. Ndio shida yenu.
mama, nikwambie ukweli, cha kwanza mimi shughuli yangu hii ya uuzaji wa vikombe inanitosha sana. Jua ni kali, nazunguka sana, nazunguka sana. Alafu cha pili, yani jua hili, alafu sasa hivi kwanza mamangu kwanza umenikalisha hapa, sio utani. Sasa hivi umenikalisha hapa muda inabidi nirejeshe mahesabu kwa bosi. Sawa, alafu nimepita nimekusikiliza kila ulichoniambia. Nimekuelewa vizuri sana. Lakini nahitaji kwanza ile hela ambayo nilikuwa nakudai. Sasa sijui utaniambia tena kwamba
Kwani wewe sikiza nikwambie hela unavyodai utafikiri unataka kuchukua roho yangu uondoke nayo hiyo hela.
mama, hiyo hela sasa tatizo lazima nyinyi mpaka msubirie mwaka au miezi 6. Sasa mimi hapo ambapo naipata ndo inabidi niipate hela yangu.
Kwa hiki nilichoongea na wewe uchana na mimi mpumbavu sina akili.
Kina maana, kiukweli kina maana sana.
Sasa
Nimekusikiliza vizuri. Kina maana kweli mama yangu. Tena sasa kingekuwa tunachezesha hata kwetu kule. Watu walikuwa wanafanya kweli na nini. Lakini sasa mimi mama yangu hapa mjini nimetumwa kutafuta hela, sio kuweka hela kwa mtu. Yaani hela mimi inabidi isikauke mfukoni mwangu. Na ndio maana nazurura mchana kutwa na vikombe, mara nakuta na majagi, mara nakuta na machupa ya chai kwa sababu hiyo.
vitapasuka hivyo.
Ikipasuka wewe utakuwa mmoja wapo wa kulipa. Tutasubiria hiyo ambayo umeweka kwenye kikoba chako ambacho unanishauri mimi kucheza.
Wewe mimi naona utanichosha na vile vile unaweza kanitia njaa hapa nilipo.
Usijali. Hilo.
Hapa chukua hii hela yako hii.
Sasa hapo ndo umefanya jambo la maana.
Ila ninachokuomba kabla sijakamata hii hela, maana naona umekaa kama vice nataka kukubana nani. Umeelewa?
Hamna.
Fanyia kazi hiki ninachokuambia.
Kazi. Okay. Sawa sawa.
Kalale ukiamka ufikirie ile jambo mara mbili. Mimi usinione na utu uzima wangu nimekopa mishale mingi kama nyani polini. Anakudanda kwenye mti huu, mti huu anakopa nini?
Sawa sawa. Usijali mama.
Shika hela.
Cha kwanza mimi nashukuru sana kupokea hela.
Hiyo hapa usitie kwato zako hapa. Siku ngapi hapo?
Hapa wiki mbili, 2,000, 2,000, wiki mbili, wiki ile kule.
Ndio nakwambia usije hapa mpaka baada ya hiyo wiki mbili.
Afu niende kule ndo nakuja leo.
Usitie kwato hapa.
Usijali. Hilo tu mama. Haya mama.
Haya mwenzangu, kulikoni?
Mimi ndo naondoka hivi.
Haya, safari njema mume wangu.
Na nisaidie ile hela.
Sasa mume wangu, unaondokaje hata hujanywa chai? Subiri basi nikupikie chai.
Sisha niambia safari njema lakini.
Sasa nimesahau kama sijakuandalia chai.
Okay. Sawa, nishachelewa, naomba hiyo.
Alafu hata hujaoga leo. Toka jana hujaoga. Hata twende ukaoge.
Mimi naoga mbele, haina shida. Nisaidie hela tu niondoke, sawa?
Ile hela yako
Eti nini? Eh? Janeti nini? Uko nachukulia poa? Eh? Pesa nikupe mimi umpe Janeti? Eh? Hii nyumba ya Janeti ya kwako? Pesa ya kwangu ya Janeti? Janeti ana mume? Wewe. Haraka fumba fumbua pesa nipate. Na Janeti kondoka. Kazi pesa.
naenda kuchukua.
Ulikuwa unanikimbia wewe. Ulikuwa unanikimbia? Ah, nimekukamata tu. Nigie changu. Nigie changu, sina muda wa mazungumzo hapa. Wewe nakutamani wewe bi mkubwa wewe. Nakutamani ujue. Oa. Anige mali yangu. Nigie mali yangu.
Nipe siku mbili.
Sina muda wa kupoteza hapo ujue. Hizo siku mbili zote za kazi gani? Oa, rudi hapa, rudi. Rudi. Anige mali yangu. Ujue bi mkubwa nakuheshimu. Wewe ni kama mamangu ujue.
Unajua unanizalilisha.
Nitakupotea. Na nigie changu sasa.
Unanizalilisha, niachie, unanizalilisha.
Kumind.
Naomba unanizalilisha.
Na kumind afu kama hizi.
Nimekuelewa, nimekuelewa. Nipe siku mbili tu njoo nyumbani uchukue hela.
Unajua siku mbili kwangu kibao kweli.
Siku mbili tu.
Nakupa masaa haya mawili tu. Hem, kwanza vua hivyo viatu hapo. Achia mahapa hayo. Unakaje kishambo? Achia. Kesho na kesho wae. Mshamba wewe. Potea huko afu nikuone tena kwenye mtaa. Takumaliza. Umtaa uogope timu wewe.
Dada, naomba ile. Naomba ile hela haraka kwa gari kushanuka mume wako Ile hela mimi nilikupatia, sikujua kama narudi mapema hii ndo ashakuja na anaitaka hela yake.
Kimetokea nini?
Bila hela yake kaniambia nisirudi, mimi naipata wapi?
Na mimi mwenyewe sikujua kama mapema hii utakuja kunidai. Ndio maana nikafanya kwa kurelax. Ndio nimetuma pesa, mzigo ukachukuliwa. Ila makubaliano yetu yalikuwa ndani ya wiki moja.
Ndiyo Janeti, lakini sasa ndio hivyo anaitaka kwa ghafla na nilikwambia kabisa nakuibia, mimi nafanyaje?
Subira.
Ndio anaitaka.
Sasa umeshindwa kutumia akili yoyote ile, basi hata hii siku ya leo ikapita kweli kweli, unakuja kunidai hata masaa 7 hayajaisha.
Janeti, unaiweka ndoa yangu matatizoni. Mume wangu amerudi anaitaka hela yake, nampa nini?
Sasa na mimi naitoa wapi ya kukupa?
Tena kutafuta kumkopa tupeleke hela ya watu.
Yaani tena nikakope, Subira, nikakope tena.
Unanitafutia matatizo Janeti, tafuta pa kunitafutia hiyo hela.
Au unataka niuze figo? Sina sasa hivi hiyo hela kukupatia. Niuze ini?
Ndio maana nilikuwa sitaki kukukopesha ukanilazimisha, nilijua yote atakuja kutokea. Alafu mimi nilishakwambia kugombana kisa hela sipendi. Janeti, mimi nafanya nini sasa?
Hapa hatugombani, basi tuwaze kwa pamoja. Tunafanya nini? Kwa sababu mimi mwenzako sina hiyo pesa, mchezo sijapewa mpaka muda huu unapokuambia, na ndio maana nilikuja kwako nikakulilia, nikakuomba shogangu nistiri, nisije nikavuka nguo. Sasa muda huu mimi nafanyaje?
Mtu mwenyewe ndio yule anatoka anataka asafiri na hiyo hela ndio anaitegemea, nampa nini? Hey, twende pale ukamwambia kwamba wewe ndio unayemmalizane, unamjua.
Nikamwambie, hey, wewe unanitafutia matatizo.
Wewe ndio unayetafutia.
Wewe lile gume gume lako mimi siliwezi. Yaani leo nikaongea naye nini?
Aha, wewe muwezi, lakini kuja kunitafutia mimi matatizo unaweza.
Ni mume wako, lazima umuweze. Subira, nani atamuweza sasa kama sio wewe?
Sasa kumweza kwangu ndio hiyo hela naiomba. Ndio maana ile hela nilikuwa sitaki kukupa, wewe ndio unanilazimisha. Yaani najuta kwa nini nilikupa ile hela. Wewe mume wangu mwenyewe unamjua alivyo mkorofi. Janeti, twende. Muda unaenda, twende.
Basi basi, subiri. Twende ukatafute hela yako. Twende nitakupatia.
Twende.
Yaani mpaka nimefika hapa, hujui kama hapa nimefika muda gani. Kuna tatizo gani niambie? Janet. Tatizo nini? Janet, tunaongea na wewe.
Nashindwa hata nianzie wapi.
Kwa nini?
Mume wangu, pesa zote nilizokuwa nawekeza, hisa zote nilizokuwa nikinunua kila wiki kwenye kikoba zimeteketea, zimeenda.
Janet, mimi nafikiri kama ungekuwa ni msikivu na ukuwa muelewa kwa kumsikiza mume wako, mimi nafikiri haya yote yasingekukuta. Kwa sababu nimekukanya sio zaidi ya mara moja, yani zaidi ya mara mbili, mara tatu, mara yani mpaka 100. Lakini hukutaka kunielewa. Sasa linapokukuta jambo unakuwa unajinyima raha kwa kitu gani sasa? Sasa labda tukubaliane kitu kimoja, sawa? Hutonishawishi kwamba mimi na mimi humu ndani niendelee kuwa na huzuni kama ulionao wewe. Au ni mambo yako yamekutokea wewe na umetaka wewe peke yako, sawa? Jambo la msingi nimekuja, nataka nile nijiandae baadaye nirudi huko.
Ina maana wewe haumii na hii hali wakati pesa ulikuwa unatoa wewe pia.
Janet, nataka pesa yangu. Nimekwambia leo sikusikilizi chochote. Ni pesa nipe. Nitaingia ndani. Hivi unanijua mimi? Basi nini? Unamletea nani? Mimi nataka pesa. Hivi wewe unanielewa mtoto? Mama yako nani? Mimi sijazaa mtoto wa kike kama wewe. Mimi na mtoto wa kiume watupu wenye kujielewa. Hebu kwenda zako, mume wako mimi ananihusu nini bwana? Naomba mimi nitaingia. Please nini? Uwe, hii nguruwe. Wewe, pesa, naomba pesa. Hivi mtoto ananielewa Kiswahili au anielewi? Wewe ni chizi au? Mimi nahitaji pesa. Mimi naingia ndani. Naenda kuchukua kitu chochote ndani kwako. Nini? Nini? Hem, nipishe mimi niingie. Nipishe niingie bwana. Nipishe. Wewe vipi? Mimi nataka hela.
Mama, tatizo nini?
Muulize mkeo.
Kinaendelea nini? Ongea basi. Nilikukanya mara ngapi kusema mambo ya michezo? Eh? Nimekwambia humu ndani michezo mimi sitaki. Mimi nashindwa nini kukuhudumia mke wangu? Mama, nisikize vizuri.
Mamako nani bwana? Mimi nataka hela.
Aya, unataka hela si ndio?
Nataka hela ndio.
Aya, ila hapa sio mahali husika ambapo mlipeana hizo pesa.
Ndio mimi sielewi mke wako kala na wewe mwenyewe umekula.
Mama, mimi sikutaki hapa nyumbani kwangu, naomba uondoke.
Unitaki vipi mimi ningekuja bure hapa?
Oho, mamangu.
Unitaki hiyo vipi? Naomba hela, mimi nipe hela. Wewe kama mwanamume kweli nipe hela.
Aya, kistaarabu, naomba uondoke.
Kistaarabu vipi?
Naomba uondoke mama.
Siondoki. Nataka hela.
Mama, unataka chai? Si ndio?
Nataka hela.
Unataka kuondoka, si ndio?
Nataka hela.
Haya. Wewe mama, wewe mama, wewe mama.
Hey!
Alafu wewe, hivi ni mara ngapi nimekuonya kuhusiana na mambo ya mchezo, eh? Nishakwambia mambo ya mchezo mimi sitaki. Mimi sijashindwa kukuhudumia huko ndani. Kwani ukikaa hapa nyumbani unakufa kitu gani? Eh? Sikiliza, hii ni mara ya kwanza na mwisho. Sitaki, sitaki, sitaki. Pumbavu wewe. Unataka mimi niende polisi kwa sababu ya kupasua wewe, si ndio? Eh, kila siku mimi naenda huko nashinda na njaa, nafanya kila kitu kwa sababu yako. Hutaki kunielewa kwa nini? Eh? Sikiza, unarudi mkoani unajua. Oho, wewe unijui wewe. Pumbavu.
Unajua mimi nazungumza hivyo kwa nini? Kwa sababu sijawahi kuona maendeleo ya mwanamke yeyote ambaye anashiriki kwenye hiyo michezo. Badala yake waga ni masimango, matusi, alafu wengi waga ni wambea wambea wasioweza kueleweka.
Unajua ndugu yangu, mimi kwangu limekuwa janga. Yaani nimejaribu kumshauri mwanamke wangu kila kukicha. Bana wewe, tafuta mambo mengine ya kufanya, mambo ya michezo michezo achana nayo. Kila leo najaribu kumsihi lakini mwanamke ndo haelewi. Yaani leo likitoka hili limeingia hili. Ah. Sasa tunakuelekea kwa mimi naona sio pazuri kiukweli kabisa. Kwa sababu wewe unatafuta hata nafasi ya kukaa na mke wako, labda utulie, umetoka kazini umechoka, labda mke wako akuliwaze, simu ndo hizo. Mimi naenda kwenye sijui michezo, sijui nini nini. Ah. Ndugu yangu. Ah.
Yaani hapo tunapigwa na kitu kizito chenye ncha kali.
Ni hatari. Ni hatari.
Lakini inabidi muda mwingine ifike hatua mtu unamweleza tu
Kweli.
unapenda kuishi na mimi, acha. Upende kuishi na mimi, endelea.
Baba, si bora hata angekuwa naelewa kama hivyo unavyosema. Unajua mimi nafika hatua kwamba nakubali ule msemo kwamba Wachaga wamekuja kutafuta hela mjini. Ule mwanamke wangu unajua Mchaga yule? Eh, maki unajaribu kumwambia jambo leo hilo hilo anarudia. Baba, mimi naenda polisi unajua. Eh, kwa sababu wewe unatoka kazini. Kazi yenyewe ndio hivyo tena. Umerudi nyumbani unatarajia mke wako labda ndio hivyo yaani afanye kichwa chako kipoe. Lakini ndo mara simu, mume wangu hivi nimepigiwa simu naenda kwenye mchezo. Mara sasa nimeoa michezo, nimeoa mke.
Sasa unapozungumzia kama itafika hatua unaenda polisi, umeshindwa kuvumilia. Hivi nani kakwambia kwamba chungu la kovu waga ni donda?
Baba, si bora iwe donda. Yaani bora iwe donda sasa.
Hebu tuachane hizo habari.
Hivi vipi ile deal lako uliniambia siku ile kwamba ndio unaenda kupiga hivi mzee, vipi ulifanikiwa?
Hata sijui nikwambieje. Kwa sababu mafanikio yenyewe mimi nimeishia kupewa kalenda tu. Yaani ni kalenda, lakini nafikiri Ijumaa kufika Jumatano nilikuwa kama ndo nisubiri nitapewa majibu kamili.
Ah. Mimi ndugu yangu labda nilikuwa nafikiria sio nihamie huko kwako. Maanake kwetu kule mzee, tunakaa kijiweni tunapiga Anakuja mmoja, acha tupiganie sasa.
Mwenzangu, nimekuita. Kuna kitu nataka nikushauri kidogo kuhusu masuala ya mambo ya fedha. Na katika maisha unajua ukiwa kijumbe unatakiwa uwe mwaminifu katika fedha za watu. Na maana wewe watu wamekuamini wakakupa dhamana. Unanielewa? Kama wamekupa dhamana basi wale watu watendee haki. Na wewe sasa hivi umri ushakwenda, inabidi ubadilike. Kwa mimi nimekuita hapa nataka nikushauri vitu viwili vitatu. Wewe kama mkubwa mwenzangu. Sasa sijui tuko pamoja, tunaelewana. Nimekuelewa. Nashukuru sana jirani yangu kwa kunielewesha. Kwa kweli utabadilika. Kwa maneno ulionipa leo nabadilika. Yaani mimi nakuomba badilika sana. Na kama utataka ushauri zaidi, namba yangu ya simu unayo, njoo ofisini, mimi nitakuelewesha vizuri zaidi. Maana kuna watu wengi nimewaelimisha na wameelewa na wanafanyia kazi vitu ambavyo mimi nawavielekeza, na kupitia hivyo wanatoka. Kwa sasa mimi nikaona mkubwa mwenzangu kwa tunakukwendea sio. Mtu anakupa pesa yake, mwekee, mpe kwa wakati. Hata mbona mimi naona watu wengi wanachezesha michezo kama hiyo na wanakuwa waaminifu. Mtu anacheza mchezo mmoja watu mpaka 200. Lakini mtu anapata. Kama unaona vipi, tafuta mbinu basi katika ile ile michezo ya kupeana. Mimi naonaga kuna baadhi ya watu wanakuja pale katika ofisi yangu na waelewesha. Bwana kuna mchezo hapa, kila baada ya siku mbili labda unapata 100,000. Basi katika ile 100,000 toa nani shilingi 5,000. Unapata pale na wewe pesa kidogo ya mafuta. Umeelewa? Katika 2,000 toa basi hata shilingi 100. Ndivyo unavyoona hivyo ndio kwa ustaarabu kuliko kukutana na watu, kuchukuliana vitu, kudhalilika. Haipendezi. Kinachotakiwa mabadiliko na uaminifu. Umenielewa? Sasa kama umenielewa swala langu, naomba basi nifanyie kazi shoga yangu. Wewe unakimbia, watoto nao watafanyaje? Watoto nao wafanye nini? Haya, nimekuelewa. Niondoke. Ukipata muda zaidi, ukitaka maelekezo zaidi, ufafanuzi zaidi, nakuomba basi unione. Namba yangu ya simu si unayo, ofisini kwangu unapajua. Uje, mimi nitakupa mawazo zaidi na nitakujenga kwa kila kitu. Nitakwambia bwana, fanya hivi, pita hapa, ingia hapa. Umenifahamu? Basi mimi nakutakia siku njema, nakutakia kila la heri, nione mabadiliko basi katika hizo siku, shoga yangu.
Yaani sio Kijumbe kawa mchungu, kawa mtata, hashikiki. Mimi nadai majina mamia. Sijapewa hata hivi.
Sasa wewe Janeti unavyolalamika wakati wewe ndio ulionipeleka, mimi nafanya nini?
Sasa nilikupeleka tukatafute mwenzangu, sio kama nilikupeleka kule kwamba eti ukapoteze muda. Mimi niliyajua haya.
Alinihakikishia kama kule mambo yataenda mrama na si wewe. Haya, leo naenda kumweleza nini mume wangu?
Sasa wewe mume wako na wewe unashinda kuongea naye vizuri. Eh?
Kuingia tu kwenye hichi kikundi tumeingia kwa mbinde kwenda kumweleza leo kwamba hatujapewa hela zetu tumedhulumiwa na wafikiri rahisi.
Ila shida hapa ni Kijumbe. Yaani mchawi wa hii kaya ni Kijumbe.
Ndio.
Sasa inabidi huyo Kijumbe ndio tujue tunamfanya nini. Lakini ukikaa kunilaumu mimi tutatupiana lawama, tutaona wabaya, mwisho wa siku ushoga utaisha.
Nilishakwambia mume wangu siku likija kukurumuka utaenda kuongea naye. Sasa mimi kesi ikifika nyumbani utaenda wewe kuongea naye. Mimi sitaweza.
Kila mtu apambane na mzigo wake. Mimi kwa mumeo hata siwezi kabisa.
Janeti, wewe ndio uliyataka. Kwanza mwanzo nilikwambia ukawa wewe ni mbishi kusikia. Ukaona kila kitu duniani wewe ndio unayejua.
Ila basi sawa. Kwa nini tusimfuate Kijumbe?
Twende tumpate.
Tungemfuata Kijumbe yeye mwenyewe sasa. Tukishafika pale ndo tujue kwamba tunabeba nini, kwa sababu sasa anabeba vyombo vya wenzie, sisi tutabeba nyumba. Hilo ndo la msingi.
Wewe bi mkubwa, bi mkubwa.
Tulia tulia, njoo njoo.
Njoo hela yetu leo utatoa. Yaani mama, sikiliza nikwambie. Mimi leo nimekuja. Sitaki tena habari za mchezo, nataka hela yangu.
Ni mama uone hata huruma, si vijana tunatafuta hela kwa shida.
Leo mimi sielewi moja wala mbili.
Najua lote hili mama kweli.
Yaani sielewi moja wala mbili. Ninachotaka mimi hela.
Yaani
Yaani mama umesema tumemaliza ndo kazi.
Yaani naomba tu nielewe. Hautaniambia kesho wala kesho kutwa.
tumekutafuta we mama wewe, mtaa mzima uonekane.
Yaani mimi mama unaenda wapi?
Tukitoka asubuhi chakula hatujala.
Hebu tulieni, sikilizeni.
Tusubiri nini?
Hebu naomba nisikilizeni kwa makini wanangu, umesikia? Nyie wawili mmekuja nyumbani kwangu ili nije kuwasaidia. Sasa hapa mmekuja, naombeni mtulie. Alafu mzee mwenzangu, si nimeongea na wewe juzi tu hapa. Eh? Ina maana yale maneno yameingilia huku, yametokea huku. Sasa angalia unavyodhalilika na watoto. Eh?
Yaani mama, mimi ninavyokuambia sasa hivi, bodaboda nishapokunywa sina kazi tena kwa ajili yake huyu. Mimi leo nataka hela yangu.
Mama, siwezi kulala nje kwa ajili yako. Nimepewa notes ninapopanga pale, nimepewa notes. Inachohitajika ni hela ya kodi. Nataka hela yangu. Mimi siwezi kulala nje kwa ajili yako. Na kwa pia, yani nataka hela yangu, siondoke hapa bila changu.
Mama, pesa ngumu sana. Mama, mimi huyu bwana aliniconvince kwa nguvu. Yaani aliniambia kabisa pesa ipo, sisi tunafanya hivi tunapata pesa nyingine. Anapokuja kunifanyia.
Aya, zungumza basi, maana wewe hodari sana wa kudai. Ya leo tunaomba na sisi pesa zetu.
Wanangu, naomba mnisamehe. Nimewakosea. Naomba mnisamehe. Mmenielimisha vya kutosha. Nimeelewa. Naomba mnisamehe wanangu. Mimi kama mzazi wenu.
Sasa sikilizeni nikwambie. Yeye ameshakiri kwamba amekosea. Umenielewa? Kwa hiyo yeye atawalipa kama alivyosema.
Kweli kabisa.
Utatoka muda gani wewe? Unatulipa lini?
Nipeni mwezi mmoja tu, nitamlipa kila mmoja.
Mwezi mmoja.
Nawahakikishia nitawalipa.
Nimemaliza. Hilo uanze na mimi.
Ondoke hapa hamna hela.
Uanze na mimi.
Mama, mimi nakuheshimu kwa ajili ya nakupa kwa ajili ya heshima huyu mama. Ndio maana nataka naondoka hapa. Sasa huo mwezi upite.
Ongea juu sasa umekuja angalia unavyodhalilika, watoto wanavyokudhalilisha kweli? Eh? Kweli. Hela inapatikana kwa tabu, wale wana wazazi wao, wana baba wale, wana mama wale. Mtu anapotoa chake inabidi akipate kwa wakati. Sio hivyo unavyowafanyia watoto, wataingia ndani siku moja toke na magodoro. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele kudai haki yao. Kwa hiyo naomba unielewe, uwalipe kwa wakati kama ulivyosema.
Nakushukuru kwa kusimamia hili.
Mimi nashukuru kwa kunielewa. Timiza ahadi yako kwa wakati, wanatafuta haki yao na mimi nitakuwa mstari wa mbele ili wapate haki yao.
Asante kwa hiyo.
Haya bwana, mimi nakwenda, nashukuru, ila kumbuka tu ahadi yako.